Kilichotokea tumefanya ngoma, hamna makubaliano yoyote.
Mhm. Mhm.
Tulirudi Arusha, tukuweka sawa, tuliweka sawa sababu Tapi Funk alisema nendeni mkaeke mambo yenu sawa, mkirudi hapa tunaanza kazi rasmi lebo, sio mko mnarekodi hapa Freebox.
Mhm. Sawa. Mhm.
Sawa, tumerudi hapa. Unajua unapofika town kama hivyo tunakaa kwa mshikaji. Kuna mwanetu mmoja alikuwa anaitwa tunamtaga Gave, umeona James Chizi Mandavaku, Chizi Magita, Maite Melody hao enzi za kina Dojo.
Mm. Mm.
Kulikuwa kuna kundi moja linaitwa Maite Melody, kuna Manshuku, wakina Manhami, mwenyewe Mandojo, huyo Mangave.
Mm.
Sasa hao wote mabanjo hao.
Mm.
Sasa tulifikia kwa mtu. Ina maana mazingira yetu kwanza hayakuwa na uhuru sana.
Mhm.
Nyimbo ni ya moto sana, inapigwa sana.
Mm.
Lakini sisi wenyewe hatuna mageto kwa sababu hatuna kitu.
Mhm.
Hatujaanza kupiga show, hatuelewi yani tunaanzeje. Ukija kwa P-Funk hapa unategemea mrekodi labda kila siku kila siku, labda wiki moja tutamaliza album sababu ngoma tunazo.
Mm.
Tumeshajipanga, tuna ngoma kibao. Lakini unakuja hapo unakuta ratiba labda ni ngumu kwa sababu watu wengi wako lebo.
Mm. Mm.
Kuna Daz Baba, kuna Feruzi, si kuna Marehemu Albert Mangwair, rest in peace, kuna kina Global Juma Nature, kuna J Mo, kuna Jafarai, kulikuwa kuna timu ambayo watu wote ni nguli, wote ni wakali na sisi tumewakuta.
Mm. Mhm. Mm.
Huwezi kuovertake haraka haraka tukakaa pale.
Mm.
Kwa kinachotokea tunapiga mahesabu wenyewe sasa bana inakuwaje? Maanake tutaendelea kubangaiza kusikilizia mpaka lini? Muda unaenda, wakati wetu ndo huu.
Mm.
Kama ni huu ndo wakati wetu, basi tufanye biashara muda huu.
Mm.
Unaelewa eh?
Mm.
Sasa wakati unakuja mgumu ni kumwambia P-Funk, bana, kwa sababu tukikaa lebo hatuna ujanja, hatuwezi kumwambia chochote P-Funk, bana tufanye kazi kwa haraka blaza, sisi tunachelewa na nini.
Mm. Mzee.
Na P-Funk ni P-Funk, okay?
Mzee
Mm.
So
usinipangie.
inakuwa tutafute nafasi ya kuongea naye, kumuelewesha bana, sisi tutacheza lebo kwa sababu tutachelewa na tuna kazi tayari nyingi tunatamani tufanye. So unatusaidia labda tu tunakulipa, lakini tunajeuliwa hela yenyewe hatuna.
Mm.
Tunaingiaje kumwambia kwanza? Unaanzaje kumwambia P-Funk kutoa kule ulipotoka?
Mm.
Leo hii umwambie bana sitaki lebo. Unaanzaje?
Mm.
Mhm.
Kwa hata sisi tulikuwa na wakati mgumu kukataa ile, lakini iliturahisishia kwa namna moja au nyingine, kwa sababu siku ambayo tulienda pale kwa P-Funk kwa ajili ya kumwambia bana blaza, tunataka tujaribu kufanya na wewe kihivi tofauti na hivi sasa hivi.
Mm.
Tulienda na Bwana Misosi.
Mhm.
Mm.
Bwana Misosi alikuwa na ngoma anafanya inaitwa Mabinti wa Kitanga.
Mm.
Mm.
Na sisi ndio tulikuwa anataka kutushirikisha kwenye hiyo ngoma.
Mm.
Sababu leo kwenye nyimbo ya Mabinti wa Kitanga mimi nimeweka sauti mle ya juu.
Mm. Mm.
Ingawa yeye aliimba mwenyewe tayari baada ya ile incident. Kwa maana ya kwamba pia alituma mtu akamwambia bana waambie Misosi kama amekuja nao jamaa kwa ajili ya kufanya kurekodi leo, hao jamaa warekodi tena hapa kuanzia sasa hivi.
Du.
Mm.
Ina maana akatukataa pale muda ule.
Mm.
Baada ya kuwa mmeshaenda kwa Mika Mwamba.
Lakini kwa na sasa mida hiyo hatujaenda kwa Mika, mida hiyo bado tunarukaruka, tushaanza kupata pata show.
Ah, okay.
Mhm.
Kilichokuwa ujanja ni tulipata simu mapema.
Mm.
Ah.
Kwa hiyo tukawa tunajaribu kuconnect na watu.
Mm.
Unajua mtu anatafuta lakini anawapataje? Tuna
Mm.
Mm.
simu yetu moja hiyo sasa.
Mm.
Ukimpata ukimtaka Domo unampata hapo hapo, ukimtaka Dojo unampata hapo hapo. Hiyo namba yetu.
Eh.
Mm.
Kwa hiyo unapiga simu, yes, kwa unapiga simu tukaanza kula kula vimeo sasa.
Namba ya pamoja. Mm.
Kwa hiyo hata kwenda lebo kila siku pale, kwa sababu unaenda pale hatuna kumi ujue, tunatoka zetu Buguni Malapa, mnakula gari mpaka kwa Mama Zakaria, tunakula chochoro moja hapa tata, tunatokea geto langu kina Ngwea huko. Yaani ndio tulikuwa chochoro yetu, si kama unaelewa, yani ndio tuje tutokee hapa kipindi hiyo Jihadi hapo Graveyard nini maskani, ndio labda mnaenda kwa P-Funk sasa Bamagi, unaona?
Mm. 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 Mm.
Kwa hiyo ni chochoro yetu, yani ndio ilikuwa njia yetu, lazima tuende tupande basi tuje Mama Zakaria tupite chochoro, yani mpaka tulishakalili.
Mm.
Sasa unaweza kupata mazingira, mimi ni msanii tayari nimeshatoa ngoma kali nakimbiza.
Mm.
Mm.
Lakini bado nakula daladala nije nipite kwa Mama Zakaria chochoro ta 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 ndio niende kwa P-Funk studio.
Mm. Mm.
Ina maana sina hela.
Mm. Mm.
Ndio point sio?
Mm. Yeah.
Napataje pesa ziweze kujikizi na tuko mjini tayari.
Mm.
Tushaingia town.
Mm.
Ndio hapo tulibidi tujiongeze, tupate mawasiliano, tuje connect na watu, tukaanza kupata vimeo viwili vitatu, tukaanza kupata viela kidogo vya kutukizi. Sasa ndio maana tukasema sasa tukikaa na P tumwambie bana, ikiwezekana tutakuwa tunakulipa blaza.
Mm.
Ile nyimbo ya kwanza tutakulipa na hizo zingine tutakazofanya tukulipe ili tufanye kwa wakati.
Mm.
Oh yeah.
Lakini sasa tukupata hiyo chance sababu tukaambiwa jamaa rekodi tena hapa.
Ndo aliwakatalia kwa sababu mmeanza
Mm.
Kwa hiyo na kwa upande mmoja au mwingine sisi ikawa rahisi kwa sababu baada ya pale hatukushindwa kumove tena.
kupiga vimeo.
Tulibidi hii ni kama mambo haya, nendeni mkafanye yenu. Kwa hiyo tulipotoka sisi tukaenda tukaongea na watu ambao waliweza kutushika mkono kipindi hiyo, kina Brother Gardner, Lady JD, tukaenda kwa wadosi, wakatoa mpunga, fanyeni kazi popote mnapotaka.
FM.
Mm.
Okay.
So ilikuwa ni rahisi baada ya hapo, maanake tukaweza kupata pesa.
Tunaenda tunalipa pesa, tunarekodi, tunapata kazi yetu kwa wakati. Kwa within 2 weeks au wiki moja album imeisha.
The Switch.